Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika cookies ama vileja vitamu sana vyenye muonekano mzuri, rangi nzuri, lakini pia utamu wa ajabu. Naomba kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe ili kujiunga na familia hii ya mapishi mubashara. Kwa kuanza hapa nina siagi nusu kikombe, unga vikombe 2.5, mayai mawili, baking powder kijiko kimoja na baking soda nusu kijiko na sukari nusu na sukari kikombe kimoja. Na hapa nina rangi ya chakula ya kijani, lakini pia nitatumia chocolate nyeupe. Hii ni cooking chocolate nyeupe ambayo ni 150 gram. Kwa kuanza nitaanza kuyayusha siagi yangu. Siagi yangu nitayayusha kwa microwave. Baada ya kuyayusha siagi yangu nitatia sukari yangu nyeupe na kuanza kupiga mchanganyiko wangu. Mimi natumia mchapo, lakini unaweza kutumia hand mixer, unaweza ukatumia stand mixer, yoyote ulikuwa nayo wewe. Then baada ya kupiga kwa dakika 2-3, hapa nita add. Baada ya kuweka mayai yangu sasa nitapiga mpaka mchanganyiko wangu ubadilike rangi. Hapa uko manjano nitapiga mpaka uwe mweupe. Haichukui muda sana, kama dakika 3 tu, na tayari mchanganyiko wetu kama tunavyoona umebadilika rangi. Umekuwa rangi ya nyeupe. Sasa hapa nitaweka rangi yangu ya kijani. Nitaweka robo kijiko kidogo. Kama mnavyoona rangi yangu imekolea vizuri na imependeza vizuri, na hii ni perfect mimi ninavyoitaka. Then hapa nita add unga wangu wa ngano. Unga wetu wa ngano ni vikombe 2.5. Nikisema vikombe namaanisha measuring cups, vile vikombe maalumu vya kupimia vinavyouzwa madukani. Then hapo nimetia kijiko kimoja cha baking powder na nusu kijiko cha baking soda. Nimepima kwa kutumia kijiko kidogo sana. Then nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri na nitatia unga wangu wa ngano uliobakia. Tafadhali wapenzi wangu, na kuombeni mulike hii video kwa sababu kulike video kwenye YouTube ni muhimu sana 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 kuliko kuangalia. Kuangalia tu bila kulike haisaidii chochote. Unapo like ndio unaonyesha system ya YouTube kuwa hii video umeipenda. Kutizama tu bila huja like inakuwa haipendezi. Kwa hiyo nawaomba mulike. Na hapa sasa ninatia chocolate yangu ile nyeupe ambayo nilikatakata vipande vidogo vidogo, au pia unaweza kutumia chocolate chips ambazo zile tayari ziko vidogo vidogo. Baada ya hapo kuchanganya vizuri na chocolate nyeupe, sasa nitafanya vidonge. Hapa kwenye vidonge itategemea unataka cookies zako ziwe na ukubwa gani. Mimi nataka ziwe za size ya kati, sitaki ndogo sana au kubwa sana. Na katika kuziweka kwenye tray yako hakikisha unawacha nafasi. Kama unavyoona mimi hapo nawacha nafasi kubwa kwa sababu hivi vitakwenda kuumuka. Kwa hiyo ukiacha nafasi ndogo vitagandana na utaharibu mapishi yako. Na hapa sasa naweka chocolate hii nyeupe kwa juu kwa sababu kwa juu haikutokeza uzuri, kwa hiyo naongeza ili chocolate nyeupe ikitokeza juu vizuri ndio inakuwa na muonekano mzuri. Baada ya hapo nitakwenda kuvichoma kwa dakika 15 kwa moto wa 180 degree. Havichukui muda sana na uwe makini, ukichelewa kidogo vinaungua. Vinawiva mara moja, dakika 15 tu vipo tayari. Na hivyo ndizo cookies zetu, mashallah. Asanteni sana na kwaherini.